Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Happy new week to you wherever you are. Tumeanza wiki nyingine mpya tunapomshukuru Mungu maana amekuwa mwema kwetu, na vile vile pia bado mwezi mbichi tu, Mungu amezidi kuwa pamoja nasi, amekuwa kimbilio letu. Naam, karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na hapo jana tukawa tumeanza utangulizi kwenye somo letu ambalo tutazidi kulipata kutoka kitabu cha Mathayo, na jana tukasemezana kwamba wakati tunapovunja rekodi, wakati tunapofanya kitu ambacho hakijawahi fanywa na watu wa kwako, unaweka imani kuu ambayo basi maybe haijaisikika tena katika watu wa eneo la kwako, unajua kwamba utapatwa na dhoruba. Kwa hivyo inapotokea dhoruba, usikate tamaa, tarajia ukijua kwamba Mungu atazidi kupa ushindi. Kwa hivyo basi atakupa ushindi unapomtazamia. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea zaidi, na kwa leo basi tutakuwa naendeleza pale ambapo tuliachia hapo siku ya Ijumaa iliyopita. Naam. Na kwa sababu basi iwapo wajiunga nasi for the first time, sitaendeleza ujumbe wa Ijumaa. Kwa hivyo basi of course sita rejelea ujumbe ambao ulikuwa Ijumaa iliyopita, bali taendeleza pale tuliachia. Kwa hivyo kama ulimiss utangulizi wetu, utangulizi ni muhimu sana. Kama ulimiss utangulizi wetu, ni vyema urejelee pale, utapata utangulizi kwa kirefu. Kwa hivyo tafuta tu kwenye mtandao wa YouTube, ukienda pale tafuta kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukishapata Victor Mandala Himizo, make sure either ukisha ama search Himizo na Victor Mandala. Kwa hivyo either Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu kishapata pale unahakikisha kwamba umesubscribe, itakuwa vema tena zaidi. Na kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo na kwa tunapozidi pale kwa moja, na kuna labda yule ambaye anasema Victor, mimi ningependa kusemezana nawe, tuombe kwa pamoja, nina swali na kadhalika. Feel free, nambari ya kutumia pale iwapo una swali ama maoni ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza tumia pale, mpendwa msikilizaji, iwapo una swali au maoni basi, ama pia ungependa kusupport ministry hii, unasema ungependa kutoa sadaka yako pale, ni sawa, ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Basi niruhusu pate kuendelea pale, tuweze kusoma pale ambapo tulisoma tu last time. Jana Ijumaa tulisoma kafika mstari wa 29. Niruhusu tu kwa leo tupate kuendeleza hadi mstari wake wa 30. Naam, Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 27 hadi 30. Maandiko yanasemaje? Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Naam, alifika mahali akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mwenyezi Mungu tunasema asante, asante kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena pamoja nasi siku hii ya leo. Twakushukuru maana mfalme wetu ni wewe tu. Baba, nitumie kama chombo tu, na pungua e Roho Mtakatifu ukapate kuongezeka. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, tukiangalia mahala ambapo tumesoma, nikawa najiuliza tu, je, wajua kwamba waweza tembea juu ya maji? Nataka tuulizane, wajua kwamba unaweza tembea juu ya maji? Petro hakuwa anafikiria kwamba anaweza tembea juu ya maji, lakini alitembea juu ya maji. Hata kama utafika pale mbele sema oh, alifika mahali akaogopa. Lakini the main fact remains that kwamba alitembea juu ya maji. Naam, na hata walipotoka pale wakirudi, baada alitembea juu ya maji. Nikawa nakuuliza, hata na wewe wajua kwamba unaweza tembea juu ya maji? Ah, Victor, nikanyage juu ya maji nitembee? Naam. Kuna vitu nyingi ambazo zinaashiria, ninaposema maji, vitu vingi tu. Kuna vitu unaweza kafanya ambazo hukudhani kwamba unaweza fanya. Naam, kutembea juu ya maji nyingine ni kama gani? Nikutoe tu mfano. Wafika mahali vitu ambavyo vinaonekana kuwa vigumu, maana wale ambao ni wanafunzi walio pamoja na Petro hata hakuna mmoja aliattempt. Kwa sababu walijua hapa, hapana. Naam, nitumie tu mfano. Of late hatujapata shuhuda nyingi za watu ambao amefika mahala ambapo ameweza kufufua mtu ambaye ameaga dunia. Lakini wajua kwamba unaweza kufufua mtu. Mungu anaweza akakutumia hata wewe kufufua mtu. Do you know that? Haya, wafika mahala ambapo unajiuliza oh, nini? Nakwambia kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukafanya, ni vile hujui.
Nini inaweza kusababisha ukose kutembea juu ya maji? Nini inaweza kusababisha kwamba ukose kufufua mfu? Nini inaweza kusababisha kwamba ukose kupata kile ambacho unatamani? Najua kuna mtu mmoja ambaye alifika mahala akaenda kwenye ofisi, alifanya kitu ambacho ni unthinkable. Hata akiwa wewe surely. Now, huyu alienda. Of course ni mtu ambaye alikuwa kwa njia moja au nyingine amesoma lakini hajapata kile kiwango degree. Walikuwa wanasema kwamba umesomea kitu fulani na uko na degree. Naye hakuwa na degree, alikuwa na diploma. Na wakati mmoja akasikia, of course kwa hiyo cheo wanatakanga mtu wa degree. Kwa hivyo naye kwa sababu ako na diploma, akisoma gazeti akasikia kuna mtu fulani wa kazi ambayo yeye amesomea ameaga dunia. Na kwa sababu ameaga dunia, akajua kuna vacancy. So yeye amesoma gazeti, wametangaza, kampuni imetangaza wamepoteza, let's say kama ni accountant wao na nini na bla bla bla. So wakawa wanasema tu pole. Yeye akachukua hiyo piece ya gazeti akaenda nayo, na alipoenda nayo akaenda kwa hiyo kampuni akamwambia, akaenda secretary, nataka kazi, uko na appointment? Hapana, lakini nataka kazi. Akamwambia kazi hizi haiko, akakataa. Wakavurugana na secretary mpaka mdosi akasikia kelele, anashindwa nini mbaya, kelele ni ya nini? Alipouliza kelele ni ya nini, akatoka akasema ni huyu jamaa nini anataka hivi na hivi. Akamwambia hebu mlete ndani. Juu jamaa anasumbua, anasema yeye ananikazia na hivi na hivi. Akaona wacha nimsikize. Kumsikiza jamaa akasema nimekuja nataka kazi. Kazi gani? Ya fulani. Kwa nini? Nani alikwambia tunatafuta mtu kwa hiyo position? Akasema niliona kwa gazeti. Kwa nini? Gazeti wametangaza huyo mtu amekufa kufa. So nimekuja kuchukua hiyo kazi. Una makaratasi? Niko na diploma ndio, mnajua mnataka degree lakini kwa diploma, lakini najua naweza hiyo kazi. Do you know alisumbuana na huyu mdosi mpaka mdosi akasema, hebu mpatieni tuone kama anajua kazi. Na kweli kwa ground alikuwa practically anaweza. Na hivyo ndivyo hivyo mdosi aliangalia akasema acha tumjaribu kidogo. Na alipomjaribu hivyo ndio jamaa alipata kazi. Alirisk. Na kuambia kwamba kinachozuia wengi kutembea juu ya maji, kinachozuia wengi kufanya miujiza ambayo haijawahi fikiriwa, kinachozuia wengi kufufua wafu ni uoga. Unakosa kuchukua hatua. Angalia huyu jamaa alichukua hatua na akatoboa. Angalia Petro. Petro wengine hawakuongea. Yeye akasema hapana, Yesu kama ni wewe niite nije. Na Yesu akamwita. Basi nikwambie kwamba ni uoga. Wengi twafika mahali hatuchukui hatua. Tumekaa tu tunangoja vitu vifanyike. Don't just sit down waiting for ati vitu zitafanyika zenyewe. Hapana. Hazitafanyika zenyewe. Ni wewe uchukue hatua. Kwa hivyo kinachozuia wengi kutembea juu ya maji, maana waweza tembea juu ya maji, waweza fufua mfu, waweza fanya vitu ambavyo vinaonekana kuwa vigumu, unaweza ponya mtu wa kansa. It is true, it is possible. We serve a God who heals. He is the same yesterday, today and forever. So the same way kama alifufua, aliponya watu wenye ukoma, alifanya mambo, ana uwezo wa kutenda hata sasa hivi. Lakini wengi wetu siku hizi tumefika wakati ambapo yani tuna mashaka zaidi, hata hatutaki kuchukua hatua. Hapo ndipo tunachemsha, hapo ndipo tunaharibu. Chukua hatua. Sijui ni kipi ambacho kinakuface, sijui ni maji gani yafaa utembee juu yake. Labda ni maji ya uponyaji. Wahitaji kuombea mtu ambaye ni wa familia, mzazi wako amegonjeka muda mrefu, mnamnunulia madawa, unachangia kununua madawa, lakini unaweza ukamwombea apone. Unafika mahala ambapo mtoto wako amepotelea kwa dawa za kulevya, unaweza kumwombea akafika maana akajazwa na Roho Mtakatifu, aache hizo vitu, akabadilika. Kuna mtu mmeenda mmezika, alikuwa labda mgonjwa ndiye akagongwa na gari, whichever what happened. Lakini mmezika na unajua kwamba unahisi ndani mwako wakati wake ulikuwa bado, ulikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Kivipi? Kwa kwenda kumwombea afufuke, angefufuka. Kama basi ungemwombea, kama basi ulikuwa unajua ni Mungu anakuelekeza. Lakini wengi wetu tumefika mahali ambapo tunauoga, tuko katika zile comfort zone, unaogopa nikifanya hivi, what if isipofanyika, tunauoga. Yani kuchukua hatua imekuwa ndio shida. Lakini chukua hatua tu, chukua, just take a step. Hiyo ndio imezuia wengi kutembea juu ya maji. Kuna vitu ambavyo vinaweza fanya vya ajabu. Unajua wakati mwingine tu twafika mahali ni ile uoga ambao unakuzuia. Mungu hajatumbia roho ya uoga, ya ujasiri. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, ningependa kuanzia leo pata ujasiri. Kitu ambacho huku unaweza fanya, enda ukifanye. Wewe ambaye ni mgonjwa, fika mahali, omba na unapokea uponyaji. Jiombee, jiwekelee mkono. Kuna mwingine alisema aliombea hata maji hivi na akakunywa na akawa sawa. Semi kwamba of course uponyaji kwa maji, lakini omba, amini Mungu, chukua hatua na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo waweza tembea juu ya maji. Kwa hivyo popote pale ulipo waweza fanya kitu ambacho kinaonekana kuwa impossible, kile ambacho hakiwezekani kinawezekana. Inawezekana, au sio? Mungu akutende wema. Ruhusu tuendelee zaidi hapo kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naposema hama kweli inawezekana. Unaweza tembea juu ya maji, unaweza fufua, unaweza fanya miujiza mikuu. Mungu anaweza akakutumia wewe, si kwa nguvu zako, bali ukiamini Mungu, muamini Mungu, hapo ndipo utapata ushindi wako. Mimi hapa ni VMM, Ukipenda Victor Mandala. Patane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Kwa hivyo katika yote tuzidi kumtumainia Bwana, maana ni mweza wa yote. Kwa hivyo ibada yetu haijakamilika pasipo matoleo, tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, itakuwa vema zaidi. Ambapo nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale, mpendwa msikilizaji, kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Inaenda pale na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umeweza kutoa pale sadaka yako, iwe ni sadaka ya shukurani au sadaka yote ile, toa pale na Bwana akutende wema. Na naposemezana nawe mpendwa msikilizaji, kumbuka kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Bwana akutende wema. Naam. Chini ya video hii make sure umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Na pia toa sadaka yako pale na tuzidi kusemezana. Tuadiane hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo, tuendeleze hapo kesho. Subscribe, eh? Bye bye.